Okay, so tuongelee kuhusiana na storytelling. Yeah. Nitafute kamera yangu kidogo ndugu zangu. Hapa mnanipata fresh. Yeah, tuongelee kuhusiana na storytelling. Storytelling, watu wengi sana, karibuni nakula ugali, nakula ugali. Kwenye storytelling, watu wengi sana wanakuwa wanadhani kwamba storytelling ni kwenye post tu au kwenye ile video tu, ile reel ambayo unaitengeneza, umeona eh? Lakini sio hivyo, umeona eh? Au anafikiria storytelling labda ni kwenye caption tu, umeona eh? Lakini sio hivyo. Ukiambiwa unatakiwa uandae content ambazo zinazungumza, zinakuwa zina tell about story kuhusiana na biashara yako, hii haimaanishi kwamba ni kwenye video tu. Unahakikisha kwamba inakuwa ni kwenye akaunti yako nzima, page nzima. Storytelling kwenye biashara ni lifestyle, au kwenye huduma yako ambayo unaitoa ni lifestyle. Watu wanatakiwa waone lifestyle yako, wateja wanatakiwa waone lifestyle yako nzima, unaona eh? Kwamba yani watu hawanunui vitu kwa watu wasiowajua. Kwa hiyo watu wanatakiwa wahisi wanakujua zaidi. Sio kila siku unaposti storytelling, kila siku unaposti yani storytelling ambazo zinazungumzia biashara tu. Hapana, yani siku nyingine unaweza ukaposti ukaonyesha huko na familia unakula, mnapiga story, waone other side of your business. Sio kila siku unawapostia karibuni wateja, mnauza bidhaa fulani au huduma fulani inapatikana. Umeona? Sio kila siku unawaambia kwamba tunauza hichi, tunauza hichi. Umeona? Yaani wape story. Umeona? Wape story, waambie, waonyeshe maisha yako tofauti na biashara, waonyeshe lifestyle. Sio lazima waonyeshe kivile, umeona? Yeah, lakini pia kwenye storytelling kitu cha muhimu sana, hakikisha story yako labda inakuwa ina zile pain point ambazo zinakuwa ni relatable na kwa watu wengine pia, au labda zinakuwa zina, tunasema watu wana direct movie, happy ending, happy ending, yeah, happy ending, zinakuwa zina kinda happy endings, umeona? Kwa hiyo watu wanakuwa wanavutiwa, wanaona umewin, umefanya nini, unaona? Hata kama zinakuwa zina changamoto pia it's okay, mtu anakuwa anazidi kuelewa zaidi. Kwa hiyo hata mtu siku nyingine akifikiria kuhusiana na huduma fulani ama service fulani, cha kwanza atakachokumbuka ni story yako. Ngoja niende kwa yule dada ambaye mtoto wake alifanya hivi na hivi ikawa hivi, kwa sababu anahisi anakufahamu. Unaona eh? Yeah, so that's all about storytelling. Nadhani tumeelewana. Sijala hata kijiko kimoja. Nimekula kimoja. Kwa ndio hivyo ndugu yangu, kuhusiana na storytelling. Nitaelezea zaidi in deep kama nitakuwa na maswali mengi watu wananiuliza. Nitaelezea zaidi in deep. So that's it for today and part 2 imeisha, si ndio? Kwani kwenye part 3 hapo naongelea kuhusiana na client experience, right?